Naam, shukran sana kwa kujiunga nasi na natumai utajiendelea kuitazama hadi mwisho wa taarifa hizi. Langu jina ni Haji Ramadhan. Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa wafanyabiashara walioathiriwa na mvua za hivi majuzi katika kaunti ya Mombasa wameanza kujikwatua katika juhudi za kuregesha hasara walizopata baada ya kulazimika kufunga kazi. Wengi walioathirika na mvua huku wengine wakivunjiwa vibanda na serikali ya kaunti ya Mombasa kama njia mojawapo ya kuwezesha maji ya mvua kupita. Mwanahabari wetu Oscar Cheng aliyotembelea Selin Atieno, mfanyabiashara katika eneo la Kidarajani, eneo la Bamburi, na kuona jinsi gani anavyojifufua kiuchumi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Selin Atieno anajaribu kukagua na kutenganisha viazi vilivyoiva na vile bado havijaiva. Shughuli hii anaifanya polepole kutokana na joto linalotoka katika sufuria hiyo ya viazi alivyoepua muda mchache kutoka jikoni. Hii ni biashara yake mpya, biashara ya kukaanga viazi ili kujitafutia fedha za kujikimu kimaisha pamoja na zile zitakazomwezesha kulipa loni ya shilingi 300,000 aliyokopa, nia ikiwa kuimarisha biashara yake ya hapo awali.
Juu sasa hata huko loni pia nadaiwa, sijui nitafanya nini, wala vile nilijaribu kuwaelezea wakasema nijikakamue nipate vile nitalipa loni. Na kweli mimi mwenyewe sina namna, kutoka kwa mtumba mpaka kurudi kuchemsha viazi yaonyesha mtu ameumia kabisa.
Selin analalama kufuatia hatua ya serikali ya kaunti ya Mombasa kumvunjia kibanda chake alimokuwa akiuza mitumba hapo awali bila ya kumpa sehemu mbadala pa kuendeleza biashara yake hiyo.
Tulivyovunjiwa vibanda hatujajua la kufanya wala hatujasikia jambo lolote. Juu tangu hao manispaa waje wavunje vibanda, hakuna mtu yeyote ambaye amepatikana amekuja hapa kufuatilia. Hatuna habari lolote hapa.
Wasiwasi wake ni namna atakavyolipa loni hiyo kwa muda unaofaa, kwani hadi kufikia sasa hajapata fedha zitakazomwezesha kupunguza deni hilo, huku akibaini kuwa ni juhudi za marafiki zake zilizomwezesha kufungua biashara yake mpya.
Walisema huwa twajua sheria zao, ambapo ikiwa uko na loni ushindwe kulipa, huwa ni garanta wako ndio asimamie ama kikundi kisimamie. Sasa hao tarajio lao ni kuwa wapate pesa zao.
Licha ya kutakiwa kulipa loni hiyo kwa kiwango cha shilingi 15,000 kila mwezi na mapato yake ni ya chini, Selin anajikakamua kuhakikisha lengo la kufaulu maishani linatimia.
Selin Atieno anaendelea na biashara hapa katika eneo la Kidarajani Bamburi, lakini biashara hii si ile aliyokuwa akiifanya hapo awali, kwani baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuja kumbomolea kibanda chake ambacho alikuwa akiuza mitumba, sasa hakipo tena na lazima aendelee kujikimu kimaisha na kujitafutia hela zitakazoweza kumlipia loni aliyoichukua. Lakini hata hivyo, serikali ya kaunti ya Mombasa kulingana na yeye anasema kwamba haijasema lolote ama haijamwambia ni wapi kwengine atakapoenda iwapo hawatamhitaji sehemu hii. Na hii inaafiki msemo usemao mgaagaa na upwa hali walimkavu. Oscar Ochieng, Pwani TV.